Sana, na hiyo ndio demokrasia tunataka Kenya hii, na wengine nasikia wanasema ndio ground iko sawa. Lakini bwana Spika, mi kwa majina naitwa Omondi Olo na tena mwanafunzi wa Carrick Football. Nataka niongelee hii mambo ya chama cha ODM na kuunda serikali na chama cha UDA, na kwa nini mimi kama Omondi niko naona kuwa chama cha ODM ambayo najua iko moja inaongozwa na Dr. Oburu Oginga. Chama chetu cha Orange Democratic Movement, sisi kama wanachama, chama ikitengenezwa ilitengenezwa ili ipeleke maendeleo kwa wale ambao wako ndani ya chama. Bwana Spika, leo nashangaa sana unapata wale ambao wamekuwa wakishinda wakipinga chama cha ODM ndio leo wako mbele kusema ya kuwa ati chama cha ODM imegawanywa mara mbili. Kile chama ambacho ipo ni chama ambacho inaongozwa na Dr. Oburu Oginga. Mtu yeyote ambaye anajiweka anasema kwa ODM nyingine, hao sisi kama wanachama tunawajua kama rebels, sababu sisi kama chama tulishatoka SDC na tulisha prove party leader ni Dr. Oburu Oginga. Bwana Spika, nikisema kwa nini chama cha ODM na chama cha UDA ikitengeneza serikali ndio Wakenya watasikia vizuri? Sisi kama chama cha ODM, ukiangalia historia, chama cha ODM ilikuwa kwa opposition sababu zile serikali tumekuwa nazo zilikuwa serikali ambazo hazikuwa zinapeleka maendeleo kwa wale watu ambao walikuwa wanapenda chama cha ODM. Kwa mfano sasa hivi Bwana Spika, ukienda hapa Coast kuna ile bridge moja tu ambayo ilikuwa ina cross River Tana. Hakuna serikali ilishaiona kuwa hiyo bridge ilikuwa ya maana wakapeleka pale pesa kutengeneza. Ni tu Daktari William Samoei Ruto na broad based government ile ambayo ODM iko ndani na UDA iko ndani imepeleka maendeleo kule. Namba 2, Bwana Spika, sisi kama chama cha ODM tunaona Daktari William Samoei Ruto anatupeleka mahali, sababu mahali unapata chama cha ODM saa hii serikali ndio imeona wale pia ni wapiga kura katika Kenya hii. Ukienda pale Busia, utoke Busia ukuje Kisumu mpaka uende Migori mpaka uweze Tanganyika, kuna barabara saa hii imekuwa tangu independence, hakuna serikali ishaona ati hiyo barabara ni ya maana. Saa hii Daktari William Samoei Ruto ameweka pesa pale, kitu ambacho inaitwa Lake Victoria Ring Road inatengenezwa. Bwana Spika, saa hii vile tunazungumza hapa, hakuna serikali ambayo ishakuwa ikaona kuwa ati ile reli ambayo inafaa iende western part of Kenya inafaa itengenezwe. Chama cha ODM ina support Daktari William Samoei Ruto sababu Ruto anapeleka maendeleo katika pande zote za Kenya. Ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiacha kazi ile wakati alikuwa anatoka, you can imagine Kenya hii alichukua over 6 billion akapeleka mali moja akaacha Kenya nzima. Hii saa hii ukiona Daktari William Samoei Ruto akisaidiwa na Dr. Oburu Oginga kupeleka maendeleo kwa Kenya nzima, kuna wangwana wengine ambao wako katika chama cha ODM, wao ndio wanakuja wanatuambia ati chama cha ODM imegawanywa mara mbili. Ukiangalia yule mtu ambaye ako nyuma ya Edwin Sifuna utapata ni Pauline Njoroge. Ukipata yule mtu anasema sisi ni Sifuna utapata ni Jane Zibadi anatoka Mount Kenya. Yule msichana ambaye wakati Raila alikufa alikuwa na celebrate anasema ati Mungu amefanya vizuri Raila kuenda. Leo yeye ndiye anatuambia ati ukikata damu yake utapata Raila Amolo Odinga. Bwana Spika, nikimalizia, tangu independence hakuna serikali, hakuna chama ishaiona ati kuna watu pia wanafaa wakuwe na pesa kwa mfuko, inamaanisha kuwa wa improve economy yao. Sasa hivi vile tunazungumza, unapata ukienda pale Lake Victoria, Daktari William Samoei Ruto anafanya kitu ambayo inaitwa fish landing sites. Anajua ya kuwa wale watu ambao pia wanaishi pale ni watu katika hii dunia, na hiyo ndio ina improve uchumi yao. Wale ambao ni fishermen, fisher folks pia wanafaa wa grow. Mheshimiwa Spika, nikimaliza, ukienda pale Kisumu kuna hospitali ambayo inaitwa Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital. Hiyo hospitali tangu independence hakuna serikali ishaiona kuwa iko na uwezo wa kuwa level 6. Sasa hivi vile tunazungumza, serikali kuu ya Daktari William Samoei Ruto is disbursing over 6 billion to that hospital. Ukienda pale utapata cancer center sasa inatengenezwa pale.
Kitambo hakuna mtu aliona ya kuwa ile hospitali inaweza kuwa level 6 hospital. Ukienda pale Rusinga Ring Road, saa hii imetengenezwa, imeisha. Ukienda Homa Bay peke yake, over 298 kilometer roads are being built by Dr. William Samoei Ruto. Alafu unatuambia ati ODM itoke kwa serikali iende upinzani. Daktari William Samoei Ruto two term, na hiyo ndio serikali after 2027.